Wanaozimia baada ya kukojoa. Hali hii inafahamika kama micturition syncope. Naye mwanahabari wetu Elizabeth Atieno amezungumza na mwathiriwa pamoja na mtaalamu wa afya na kutupatia taarifa inayoainishwa kwa nini hali hii inaweza kuwa hatari, hasa wakati mtu anapozuia mkojo kwa muda mrefu. Tazama.
Wewe unajua micturition effect ni nini?
Ni video iliyosambaa mitandaoni. Florence Njuguna aliweka video akisimulia jinsi safari ya kilomita 167 kutoka Nakuru hadi Nairobi wiki 2 zilizopita ilivyochukua mkondo tofauti baada ya kuzuia mkojo kwa muda mrefu.
Past Gilgil, we are almost to Naivasha. That's when I felt, no, I cannot hold it anymore. And remember, I'm still sipping water. So I told the driver, like, when you get somewhere near a washroom, please make a stopover. And he was like, is Delamere okay? I'm like, yeah, it's okay.
Kadri muda ulivyokuwa ukisonga, kibofu cha mkojo cha Florence kilizidi kujaa na alipokimbia chooni, hapo ndipo alihisi kizunguzungu, hali ambayo hakuwahi kuipitia maishani mwake.
So when I'm washing my hands, I saw like a feeling like I'm seeing darkness. There is a corridor there. So when I'm walking the corridor, I had this feeling like the walls, they are like moving towards each other, and I'm like, huh? That's when I felt that I really want to fall down.
Baada ya tukio hilo, Florence hakujua kuwa hali hiyo ya afya inafahamika kama micturition syncope. Hali hii hukumba mtu anayepoteza fahamu wakati au baada ya kukojoa, hasa baada ya kuzuiwa na mkojo kwa muda mrefu.
So I went to ChatGPT. I explained everything that happened to me, that what is happening to me. And that's when like ChatGPT was like, this is a condition.
Harun Mburu ni mhudumu wa afya na anafafanua kwa kina kuhusu hali hii.
So in short, micturition syncope is simply fainting ama passing out during or shortly after passing urine or after urination. The vagus nerve is stimulated, the heart rate goes down, the blood vessels dilate, and then now the pressure goes down, and then now the amount of oxygen getting to the brain goes down, and then now this person gets unconscious.
Hali hii hushuhudiwa zaidi kwa wanaume, ikizingatiwa kuwa wengi wao hukojoa wakiwa wamesimama, lakini wanawake pia kama Florence wanaweza kukumbwa nayo.
So if you know that you have got this problem of collapsing when you are passing urine, just avoid the standing position. It might sound weird for a man to squat, right? But either way, it is important just to avoid this situation.
Wanawake wajawazito pia wako katika hatari ya kukumbwa na hali hii, hasa nyakati za asubuhi.
The growing uterus might press against the bladder. So you find that with the women, their bladders who are pregnant, the bladders fill much faster.
Harun anaeleza umuhimu wa kukojoa taratibu, hasa iwapo kibofu cha mkojo kimejaa kupita kiasi.
The reason why we tell people not to raise up, ama to rise up immediately after passing urine is because now they give the body chance to adjust to that state of low pressure.
Ingawa hali hii hutokea mara chache, wataalamu wa afya wanaonya kuwa kuanguka wakati wa kuzimia kunaweza kusababisha madhara makubwa.
Lying down on your left assists with the flow of blood.
Watu walio na umri wa kati ya miaka 40 na 50 ndio huathirika zaidi na hali hii. Aidha, madaktari wa watoto wamebainisha kuwa kati ya asilimia 103 ya watoto wanaowasili hospitalini kwa matibabu ya dharura kutokana na kuzimia huwa wamekumbwa na hali hii baada ya kukojoa.
So because children also are not able to regulate their bladder, sometimes you might find that they are getting this issue of micturition syncope.
Baadhi ya dalili za hali hii ni kutokwa na jasho, kuhisi joto jingi mwilini, kizunguzungu na dalili nyingine zinazohusiana na kupoteza fahamu.
Other triggers that might cause this include issues like dehydration, we have fatigue, we have this abrupt rising up in the morning with a full bladder.
Cha kutia moyo ni kwamba unaweza kupunguza hatari ya kuzimia wakati au baada ya kukojoa kwa kwenda chooni kila baada ya saa 3 na kabla ya kulala, kupunguza kiwango cha vinywaji hasa nyakati za jioni na kunyoosha misuli ya mikono na miguu huku ukipumua kwa utulivu.
If I'm fasting, I won't hold on my pee. Never again. Never. Mtasimama hata kwa kichaka. If I'm in a matatu, mtasimama.
Naam, mtazamaji, sasa unafahamu kuwa kuzuiwa na mkojo kwa muda mrefu kunaweza kuongeza hatari ya kupata hali ya kuzimia wakati au baada ya kukojoa. Hivyo basi, ni muhimu kwenda chooni mara tu unapohisi haja ya kukojoa. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.